Hujambo mtazamaji wa Zone Media, jina langu naitwa Victor Moshi. Muda huu hapa rais wa Marekani Donald Trump na rais wa Urusi Vladimir Putin wameweza kukutana ana kwa ana huko Anchorage, Alaska katika mkutano wa kihistoria unaolenga kumaliza vita vya Ukraine. Mkutano huu unafanyika katika Joint Base Elmendorf Richardson na ni mara ya kwanza kwa Putin kutembelea Marekani tangu mwaka 2015. Lengo kuu la mkutano huu ni kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Urusi na Ukraine. Rais Trump ameweka wazi kuwa anataka kuona kusitisha kwa mapigano leo hii, akionya kuwa Urusi itakutana na vikwazo vikali ikiwa haitakubali makubaliano hayo. Aidha, Rais Trump ameonyesha nia ya kutoa dhamana za kiusalama kwa Ukraine, ingawa amesisitiza kuwa Ukraine hahitaji kuwa mwanachama wa NATO ili kupata usalama huo. Hata hivyo, kuna wasiwasi mkubwa kutoka kwa viongozi wa Ulaya na Ukraine kuhusu uwezekano wa Urusi kuendelea kudai maeneo ya Ukraine kama sehemu ya makubaliano ya amani. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameonyesha upinzani mkali dhidi ya kubadilishana maeneo, akisisitiza kuwa hakuna ardhi itakayotolewa bila idhini ya Ukraine. Mkutano huu unafanyika katika muktadha wa mabadiliko makubwa katika siasa za kimataifa, ambapo Marekani inajaribu kuleta mabadiliko katika sera zake za kigeni na usalama wa kimataifa. Hata hivyo, ukosefu wa uwakilishi wa Ukraine katika mazungumzo haya kunaongeza wasiwasi kuhusu haki za kiusalama na mipaka ya Ukraine katika mchakato wa amani. Kwa sasa mkutano unaendelea na dunia inasubiri kuona kama viongozi hawa wawili watafanikiwa kufikia makubaliano yatakayomaliza machafuko yanayoendelea nchini Ukraine. Rais wa Marekani Donald Trump amekwisha mpokea Rais Vladimir Putin baada ya kuweza kushuka kwenye ndege moja kwa moja kutokea nchini Urusi hadi Alaska ambapo mkutano huu unaendelea kufanyika hivi sasa. Mtazamaji, kwa taarifa zaidi kuhusiana na mkutano huu kati ya Rais wa Marekani Donald Trump pamoja na Rais wa Urusi Vladimir Putin, basi jiunge na Zone Media hapa hapa, utaweza kufahamu nini ambacho kinajiri kupitia mkutano huu mkubwa kabisa, ikiwa kwa sasa dunia yote iko macho kushuhudia kile ambacho kinatokea Alaska. Jina langu naitwa Victor Moshi, salia nasi kila siku.